Nikaribishe kwenye mafundisho kwenye siri za utajiri, lakini pia na siri za Biblia. Watu wengi huwa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini watu wengi hususan Wakristo wengi wanazidi kuwa maskini, wanazidi kukata tamaa, wanazidi kukosa mwelekeo na wanazidi kuwa maskini, huku watu wa dunia wakizidi kufanikiwa, kumiliki, kuwa matajiri na kufanikiwa sana. Sasa jambo hili limekuwa likiwafanya Wakristo wengi kuacha Ukristo na kuanza kukimbilia nguvu za giza, wengine wakibeba hirizi, wengine wakifanya matambiko, wakihisi kwamba ndo siri pekee ya utajiri. Lakini nataka leo nikupe siri ambazo zitakufanya tajiri mkubwa na ukiwa ni Mkristo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho lazima tukijue, kusoma kitabu cha Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, Mungu mwenyewe anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kama Mungu anasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, na kwa nini sasa Wakristo wengi wanazidi kuwa maskini, wanazidi kukata tamaa, wanazidi kuchoka, wanazidi kukosa mwelekeo? Leo nataka nikufundishe mbinu kama Mkristo ambazo zitakusaidia ili uweze kuvutia utajiri, uweze kuvutia mafanikio, uweze kuandama na fedha na kuwa mtu utakayefanikiwa. Cha kwanza kabisa, kuwa ni mtu ambaye unaamini kwamba utajiri kuwa inawezekana. Hilo ni jambo la kwanza. Anza kuamini kwamba utajiri kupata inawezekana. Nikiwa na maana gani? Ndani ya fikra zako, ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, acha ile mentality kwamba watu wanaomwabudu shetani au watu wanaotoa kafara au watu wanaotumia uchawi ndo wanaweza kupata fedha. Yesu mwenyewe ameweka wazi, Mungu mwenyewe ameweka wazi kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Ndio maana pia kusoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona Yesu tu amezaliwa, watu wa mataifa wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo hii inakufundisha wewe mtu wa Mungu utaweza kupata fedha kirahisi na kukuandama pale unapokuwa na Yesu Kristo ndani yako. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua na kuamini ni kwamba anza kuwa na imani katika Kristo na kumkiri kwa kuwa na unamwambia kile unachokihitaji. Anza kumwamini Kristo, anza kumwamini Bwana Yesu. Nikiwa na maana gani? Petro, Yakobo na Yohana walivua samaki usiku kucha wasipate kitu, lakini waliposikia habari na wakaambiwa na Yesu kwamba twika nyavu zako kilindini, ndugu, hawakuacha kuzidiwa na fedha, hawakuacha kuzidiwa na mafanikio. Lakini siri ya tatu, anza kujifunza kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, lakini pia anza kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi, hawatajiriki, wanazidi kubaki chini na wanazidi kupoteana? Ni kwa sababu uaminifu umepungua. Unafanya biashara, unawauzia watu vitu visivyo sahihi au kwa bei ghali, au unawauzia vitu feki ili kusudi tu upate maslahi, au unawauzia vitu ambavyo haviendani na ile thamani. Sasa unachotakiwa kujua kwamba mwanadamu unapokuwa umemhudumia vizuri akafurahi na akapata kitu kulingana na thamani yake, ina maana unamtengeneza kuwa ni mteja wako wa kudumu ambaye atazidi kukupa fedha, utajiri, mafanikio na kukuletea fedha nyingi. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua na kuamini ni kusema kwamba hakika yawezekana ni muda mrefu sana matatizo nimekuwa nikiyaona ya kawaida au nikiyakimbia, sasa naanza kutatua matatizo. Unajua fedha inasubiri mtu mwenye majibu ya maswali, mtu mwenye majibu ya matatizo, mtu anayetengeneza furaha kwa watu na kuwaondolea hasara. Leo nataka nikwambie, unaweza kuwa tajiri mkubwa, unaweza kuwa bilionea mkubwa, unaweza kufanikiwa sana ukishagundua siri hii ya kujua kwamba utajiri ni haki yako. Maana maandiko yanasema kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Sasa ukishajua siri hiyo, kuanzia leo anza kufanya kitu, tafuta maarifa yanayokutakikana, Tatua matatizo ya watu, mtangulize Yesu Kristo. Usiogope, usiogope cha chuma ulete, usiogope cha mchawi, usiogope cha mshirikina, wala usiogope kuanza kitu. Na kupa uhakika, watu waliojaribu sana, hata kama walifeli, wasianguke, wasikubali kukata tamaa. Leo wamegeuka kuwa mabilionea na watu wakubwa. Leo nataka nikwambie, kama Mkristo unaweza kuwa tajiri, ukawa nyota, ukatembea kwa ushindi hapa duniani. Na Mungu anataka uwe tajiri. Ndio maana ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 anakuambia nitawapa mali za gizani na mali, nitawapa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Mwamini Yesu. Leo nataka nikwambie utajiri utaanza kupiga magoti mbele yako na kuombea kwa Mungu. Leo milango yako ya utajiri ifunguke, milango yako ya mafanikio ifunguke, milango yako ya kustawi ifunguke. Kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza mpaka 14 unavyosema kwamba utakopesha mataifa hautokopa. Na mimi natamka juu yako, kila tatizo lolote la kifedha linaisha sasa hivi, na utaanza kuandamwa na utajiri na mafanikio, na Mungu utamtukuza maisha yako yote katika jina la Yesu. Amen. Shalom.